Japo aliyemaliza muda wake alipata kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Tulitarajia kwamba kwa kuwa ni kijana wetu katika anatokana na jimbo letu, basi kama maandiko yanavyosema kwamba sadaka inaanzia ndani, basi yeye alikuwa na nafasi ya kushikia bango kwamba sasa wananchi wangu walionichagua, basi huko kwingine pengine wamefanya vibaya, lakini hata kwenye jimbo lake angeweza kutusaidia. Kwa matokeo yake wengi tumebaki na mawe tu, lakini kinachofuata hakuna kinachoendelea.
Naam.
Lakini pia tumekuwa na changamoto ya shetani lingine la vibali vya ujenzi. Kumekuwa na tabia mtu anainua kibanda chake pengine ama anakarabati dirisha, mlango. Ni kweli sheria inasema ukarabati wowote lazima uombe kibali, naunga mkono kabisa sheria, lakini kinachofanyika ni kwamba wananchi hawapewi elimu juu ya thamani ya kibali, yani kwamba unajenga jengo lako la shilingi milioni 1 hawapewi elimu. Sasa shilingi milioni 1 kibali shilingi ngapi? Sasa hawapewi hiyo, sio kwa bahati mbaya, ni makusudi tu kwamba baadhi ya viongozi hasa wanaosimamia majengo na baadhi ya watendaji wa kata, mitaa na wenye viti wa mitaa wamekuwa wanatumia udhaifu huo wa wananchi kutokuwa na elimu kwenda kuwatisha. Mtu amekuta ajenga nyumba lake pengine ya shilingi milioni 3 5, anakuja kuwekea alama nyekundu, vunja hapa, njoo ofisi ya kata. Umeelewa eh? Wakati ilikuwa ni swala jepesi tu kwamba kumuita mwananchi kupitia mwenyekiti wao wa mtaa ama mtendaji wao wa mtaa aambiwe tu ni 2% brother ya thamani ya kibali. Yaani mtu akijenga banda lake la thamani ya milioni 1, kibali chake akizidi 20,000. Sasa unakuta hawawapi elimu. Kwa hiyo mwananchi akishakuta ile alama nyekundu, na kama unavyojua alama nyekundu inatisha machoni, basi mwananchi aanza kupata uoga. Kwanza hakujulishwa kwamba kuna umuhimu wa kibali na hakujulishwa utaratibu wa kupata kibali, na anapowekewa ile X inakuwa imeambatana na vitisho, kibali hapa 300,000, kibali hapa 500,000. Kwa hiyo mwananchi anakuwa muoga sasa, anaanza kubembeleza. Sasa akibembeleza anapigwa laki, yaani mambo yapo.